Akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu wala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu
Usihubi
alayhi wasallam. Amma baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Kimsingi ndugu zangu, bila shaka mupo salama na munaendelea vizuri, na upande wangu pia mimi ninamshukuru Allah tabaraka wa taala, nipo vizuri na salama kabisa, alhamdulillah thumma alhamdulillah ala kulli hali. Unaifuatilia channel ya Tahfidhi Online Madrasa, tunaomba tutoe kongole pamoja na shukrani nyingi sana kwako wewe ambaye umekuwa rafiki mzuri kwetu kwa kuweza kufuatilia kila kitu ambacho kinachoendelea katika kinaati yetu hii ama channel yetu hii ya Kiislamu yenye maudhui mbalimbali ya Kiislamu yenye lengo la kuweza kukupatia maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu. Tunapatikana nchini South Africa jijini Pretoria, na kimsingi ni kwamba inawezekana ukawa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani kuweza kuungana na sisi katika safari hii ya kutafuta elimu sahihi na ya kisheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Hilo kwako usiwe na mashaka wala gagaziko lolote. Tunamkaribisha kila Muislamu ambaye mwenye willing ama mwenye dhamira ya kuweza kuisoma dini yake tukufu ya Kiislamu. Sasa inawezekana hujui kusoma Qur'ani, unahitaji kujifunza. Inawezekana awali ulishawahi kupitapita katika madarisi huko, ukasoma mambo kadhaa, alhamdulillah, lakini inawezekana sasa unahitaji kuweza kujiendeleza ama uanze tena upya. Sisi fursa hiyo tunayo na tunakukaribisha sana sana tena sana. Mawasiliano yetu bila shaka, kifaa unachokitumia kuweza kutufuatilia bila shaka inaonyesha hapo. Kwa hiyo hayo mawasiliano una uwezo wa kuweza kuyachukua na kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye mtandao wa WhatsApp, na itakuwa vizuri sana, itakuwa ni moja katika njia ya kuweza kujiunga na Tahfidh Online Madrasa. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 14 Rabiul Awwal 1447 sawa na tarehe 6 mwezi Septemba 2025. Karibu tena, tunakukaribisha na leo kutakuwa na jambo muhimu sana. Darsa zetu tumezoea mara nyingi huwa zinakuwa mimi ndiye ninafundisha, lakini sasa leo nimeona kwamba tunahitaji tufanye testing kuona ni kwa namna gani wanafunzi wetu wameweza kuelewa masomo mbalimbali. Kwa sasa leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutafanya testing ya somo la tafsiri ya Quran kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kujua how much they got, wamefahamu vitu kiasi gani katika lile somo la tafsiri. Na kimsingi, unajua unaposoma masomo haya bila ya kujua tafsiri, mfano masomo ya Qur'ani unasoma na haufahamu tafsiri yake, itakuletea hali fulani ya kuwa unasoma Qur'ani lakini haujui unachokisoma. Ile khushu'i pia ya usomaji wa Qur'ani itatoka ama itapungua, lakini kadhalika mazingatio juu ya kile ambacho kinachosomwa katika Qur'ani itashindikana. Kwa hiyo katika masomo ambayo sisi tunayafundisha, tunafundisha takriban masomo kama sita hivi kama siko sahihi. Miongoni mwayo ni somo la tafsiri, hadithi, fiqhi, sarf, usulu thalatha, aqida na masomo mengine pamoja na masomo yanayohusiana na masala ya lugha ya Kiarabu. Sasa leo testing hii insha Allahu tabaraka wa taala, tutakwenda kuwasikiliza wanafunzi ambao Wao kimsingi wanasoma kupitia mtandao wa WhatsApp, na ndio maana nikakwambia inawezekana ukawa pia mmoja kati ya wanafunzi kwa kututumia ujumbe wa maandishi na tukakupatia fomu ukaijaza kufuata utaratibu. Kwa hiyo leo tutakwenda kusikiliza kila mmoja atatusomea somo la fiqhi, I mean somo la tafsiri na kipande ambacho watakwenda kukisoma wanafunzi wetu hawa ni Surat Abasa, right? Surat Abasa. Bila shaka tuliweza kuisoma hii katika darasa la nyuma lililopita. Sasa leo tutakwenda kuifanyia majaribio tuone ni kwa kiasi gani tumeweza kuipata na kuielewa. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki kunako siku hii leo, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Ndugu zangu wanafunzi wasomi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka mupo salama na mumejiandaa vizuri, mumejiandaa vyema kuweza kutuonyesha kitu gani mumekielewa katika somo la tafsiri ya Qur'ani. Ninaomba sasa, sijui nianze na nani, nikisema namchagua mtu anaweza akasema mbona unanipointi mimi tu peke yangu? Ehe, basi ninaomba yeyote kati yenu nyinyi basi aanze kutusomea somo letu la tafsiri bila kupoteza muda, kwa sababu tuna dakika kama 50 hivi mpaka sasa zimebaki. Kwa hiyo ninaomba mmoja wenu basi aanze insha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hiyo yule ambaye aliyekuwepo tayari naomba aanze kutusomea somo la tafsiri, lakini kwa yule ambaye unafuatilia kupitia mfumo wa YouTube, wacha ni share screen yangu hapa na wewe uweze kuona kile ambacho watakachokwenda kukisoma. Kwa hiyo mmoja wenu naomba aweze kuwasha mic na aanze. Bismillah. Mmoja kati yenu naomba aweze kuwasha mic yake na tuweze sasa kusoma. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Okay, kwa ulikuwa unanidanganya eh? Okay. Sawa sawa. Haya bwana. Karibu Bi Fatma Salim. Nafikiri ndio utatufungulia dimba leo eh? Allah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi mwenyewe itaka kushangaa inakuwaje hii, lakini ndio hivyo. Bismillah.
Basi haichi.
Mwenyewe itaka kushangaa inakuwaje hii, mbona maajabu, lakini kaona haya. Karibu sana.
Naam, tafsiri ya Suratul Abasa najaribu eh?
Aka kujaribu si dhambi.
Min al-ayati rakmu wahid awal ayati
Anzi, yeah, okay, yeah, unaanzia huku juu kabisa. Tayib. All right. Aha.
23, kutoka kwa aya ya kwanza hadi ya 23 ya Suratul Abasa.
Tayib.
Kana nabii sallallahu alayhi wasallam haridan ala da'wati nnasi jami'an ila dini lislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye pupa, yani alikuwa ni mwenye pupa katika kuwalingania watu kukubali dini ya Uislamu. Wakana fi badayati al-amri yahrus kathiran ala da'wati kabair Quraish. Alifanikiwa kuwasilimisha wale baadhi ya Makureishi wale, yani alifanikiwa kuwasilimisha baadhi ya Makureishi wale wakubwa wakubwa wale. Wazaamaihum Wazamaihum ila lislam, yani akawaingiza katika Uislamu, kuwasilimisha. Lianna alidati annahu idha aslam haulai aslam adadi kabiran minan nasi tabaa lahum ama tabia lahum wa bainama kana nabii
Sallallahu alayhi wasallam.
وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم ذات اليوم مع أحد زعماء قريش ya baina lahu dawati lislam.
Yubayyin lahu,
Siku moja huyu alimtaka na
ya yubayyin lahu, hapo nataka useme yubayyin lahu. Aha.
yubayin lahu dawati lislam. Siku moja walimtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewe ruhusa ili kwenda kuelekeza Makureishi kuhusu yani kuwalingania kuhusu Uislamu au Makureishi wale, si Makureishi mtoto wale, yani mazingalao wale mababa yani wakubwa wakubwa wale wenye watu na vyeo vyao.
Yeah.
Wayaduuhu ilaihi wa bainama huwa kadhalika idha jaa ibnu Ummu Maktum radhiyallahu anhu, alipokuwa kwenye hicho kikao cha baina ya Mtume na Makureishi hao wakubwa wakubwa, walipokuwa kwenye hicho kikao, kwenye yao mazungumzo, hiyo mambo ya kuwalingania, yani kuwataka radhi, yani kuelezea nini Uislamu,
Ndio. Hello?
alikuwa kipofu.
Rudia tena.
Yatlibu, alikuwa na ulemavu wa macho.
Rudia tena. Rudia tena hiyo story kuanzia hapa wa bainama huwa kadhalika idh jaa ibnu ummi Maktum radhiyallahu anhu wa kana ama. Rudia kuanzia hapo. Tuelezee, yani hatuhitaji tafsiri ya neno mpaka neno, lakini tunahitaji just a little bit the meaning.
Yani alipokuwa kwenye hicho kikao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hao Makuraishi wakubwa wakubwa, kulitokea mtu mmoja swahaba, yani kipofu, kwa jina lake Ibnu Maktum, Ibnu Ummu Maktum, jina lake Ibnu Ummu Maktum.
Okay.
Ummu Maktum ndo jina lake, na huyo mtu mwenyewe alikuwa ni kipofu. Mpaka hapo
Sawa.
yatlibu min yatlib.
Yatlub min an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hello? Hello? Nafikiri mtandao unasumbua. Hello? Endelea.
Network inasumbua kidogo.
Okay, pole sana. Aha, endelea.
Mtume akiwa kwenye hicho kikao alikuwa busy, yaani alikuwa na shughuli moja tu la kuwalingania hao Makureishi. So hofu alivyotokezea huyo Ummu Maktum, Mtume alifanya kama sio kumpuuza yani, lakini alifanya ili nilionalo hapa yani ni muhimu, subiri kwanza yani. Na huyo kipofu lengo lake ilikuwa ni yataka kujifunza, yani alikuja pale kwa lengo la kutaka kujifunza, lakini Mtume hakujua yeye, akaona wale Makuresh yani hawa ndo ninawahitaji zaidi mwanzo, kama hicho. We kazi iko. Alafu yaridhu anhu wa yakbalu ala rajuli al-akhir harasan minhu sallallahu alaihi wasallam ala Islam. Hiyo sasa ndo haja yake huyo kipofu, ilikuwa yeye ni kutaka kusoma huo Uislamu. Alafu faanzala Allahu taala al-ayati al-awwali min surati al-Abasa ataba linnabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali ile ndo Allah akateremsha Suratul Abasa, aya katika Suratul Abasa, yani akateremsha aya katika Suratul Abasa. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanallah, akasema Allah Subhanahu wa Taala akasema,
Subhanahu wa ta'ala.
ndio tutaja kwenye
Subhanahu wa ta'ala. Ehe. Ah, tunakuja kwenye tafsiri sasa. Haya, tuanze.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla. Ana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alikunja paji la uso na akageuka nyuma. Yaani Mtume alikunja paji la uso akageuka nyuma. Anjaahu al-a'ma, kwa sababu alikuja huyo kipofu huyo ama kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, kitu gani kitaweza kufanya, yani kitu gani kitaweza kumtambulisha? Hapo mbona napotea kidogo. Kitu gani kitaweza kumtambulisha? La'allahu yazakka. Kitu gani kitaweza kufanya? Haya, hapo kidogo ninapotea.
Usipotee, usipotee. Rudi kwenye njia. Wama yudirika
Wama yudrika la'allahu yazakka. Yazakka, yazakka. Yaani kama mbee, kitu gani kitamfanya Mtume ajue yule
na ya na kitu gani kitakujulisha pengine yeye ni ametakasika au
kipofu kilicho,
ni mwema yani.
si ndio?
Aha. Kitu gani kitakachokufanya umjue kwamba huyu huenda ni mwema ama ni waheri, ni mtakatifu, ametakasika, ameupenda Uislamu, ameongoka.
Haya,
Aha, endelea. Au yadhakkaru.
au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au atafaidika kutokana na mawaidha.
Fatamfahu dhikra, yamfaa hayo mawaidha. Aha.
Amma man istaghna, Ama yule anayejiona ashatosheleza, hana haja ya uongozi wake. Fa anta lahu tasadda, fa anta lahu tasadda, mtu kama huyo unamjali na kushughulika sana. Yaani mtu kama huyo alipaswa ajaliwe, yani amjali na amshughulikie sana, kwa sababu lengo lake lilikuwa si nzuri.
Fa anta lahu tasadda, rudia tena.
Fa anta lahu tasadda, mtu kama huyo unatakiwa mjali na kumshughulikia sana.
No. Fa anta lahu tasadda, wewe ndio unamshughulikia. Kwa maana hili ni swali kwamba yule anayepuuza maneno ya Allah, yule ambaye anayejiona amejitosheleza, hana haja ya Uislamu, fa anta lahu tasadda, wewe ndio unamshughulika ama unashughulika sana na mtu aina kama hiyo, sawa eh? Wewe ndio unamjali sana mtu wa hivyo. Kwa maanake hii liwe kama swali Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza Mtume, wewe ndio unashughulika naye sana mtu wa aina kama hii, sawa eh?
Okay. Wama alaika alla yazakka, wewe huna lawama hata kama hawatakubali Uislamu. Yaani hata Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kama wale watu hawatakubali ule Uislamu, yeye yani hana lawama, hawezi kulaumiwa kwa kuwa wale hawakukubali Uislamu. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule anayekujia, yaani yule ambaye yuaja akiwa hajui,
Rudia tena,
mtu huyu unampuuza.
rudia tena. Wa amma man jaaka yas'a,
Ama yule anayekujia ile hali hajui,
yeah, lakini wa amma man jaaka yas'a, ama yule anayekujia akiwa anaonyesha juhudi ya kutaka kuijua dini, sawa eh? Yani yas'a kwamba anakuja kwa juhudi kubwa, anakuja na pupa kutaka kujua kitu fulani, si ndio? Maelezo yako yapo sawa, lakini kidogo kama yanakinzana na tafsiri. Wa huwa yakhsha.
wa huwa yakhsha, mtu kama huyu unampuuza.
No. Yanampuza ni aya ya mbele. Wa huwa yakhsha maana yake nini?
Naweza fungua kitabu?
Yeah, fungua kitabu. Fungua kitabu, fungua kitabu.
Okay.
Basically yes. Takiwa ufungue kitabu.
Wa huwa yakhsha, kwa hakika sio sawa.
No. Wa huwa yakhsha, akiwa na hofu ya Allah.
Oh. Wa huwa yakhsha, ha?
Akiwa naye akiwa ni mwenye kuhofu, akiwa na hofu, akiwa mwenye kuogopa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa eh? Akiwa mwenye hofu ya Allah.
Ndio hivyo.
Wa huwa yakhsha, huku akiwa anamwogopa Allah. Fa anta anhu,
Alafu fa anta anhu talaha, fa anta anhu talaha, basi atakayependa kumkumbuka Allah akumbuke, apate mawaidha, apate mawaidha.
no, no, unachanganya aya. Fa anta anhu talaha, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hapo ni nini?
Fa anta anhu talaha. Na hizo kurasa zimo mikononi ama?
No, come on.
Basi si siku hizi nani hiyo si not.
Fa anta anhu talaha, wewe ndiye unampuuza mtu wa aina kama hii.
Fa anta wewe ndo wampuuza mtu aina kama hiyo.
Okoa muda kidogo, twende haraka haraka, eh? Sasa taratibu sana.
Unapuuza, si ndio?
Kalla innaha tadhkira, tafsiri yake ni nini?
Kwa hakika kalla innama tadhkira,
Innaha, sio innama.
kalla innaha tadhkira, kalla innaha tadhkira. Basi atakayependa kumkumbuka Allah,
No.
kwa hakika sio sawa.
Kalla innaha tadhkira, kwa hakika huo ni ukumbusho kwa yule mwenye kutaka kukumbushika.
Kwa hakika
Kwa hakika hayo ni mawaidha. Kalla innaha tadhkira, kwa hakika hayo ni mawaidha, ni ukumbusho. Sawa.
ni mawaidha.
Yeah.
Kwa hakika hayo ni mawaidha. Faman shaa dhakara, faman shaa dhakara. Mbona hapo napotea?
Faman shaa dhakara. Aha.
Basi atakayependa kumkumbuka Allah akumbuke apate mawaidha.
Inafuata.
Fi suhufin mukarrama, fi suhufin mukarrama, fi suhufin mukarrama. Na hivyo sijui nini zilizotakaswa.
Kwa maana hapa inazungumziwa Qur'an. Sawa eh? Kalla innaha tadhkira, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho. Sawa eh? Faman shaa dhakara, basi kupitia hiyo Qur'ani anaitaka akumbushike. Fi suhufin mukarrama. Sawa eh? Fi suhufin mukarrama, Qur'ani hii ama ukumbusho huu upo katika kurasa zilizoheshimiwa. Qur'ani tukufu, Qur'ani iliyotukuzwa. Kwa hiyo ukumbusho huu ambao ni Qur'ani, anayetaka akumbushike ukumbusho huu upo ndani ya Qur'ani, fi upo ndani ya ama yamo katika kurasa zilizo takatifu.
Uzwa mikono, oh, zilizo takatifu. Basi mimi naandika mikononi.
Inatokana na neno takrim, karama, inatokana na neno kukirimu ama kitu ambacho takatifu, karim, Qur'an karim. Sawa eh? Okay, marfu'at mutahhara, endelea.
Marfu'ati mutahhara, zimo yani kwenye malaika malaika waandishi.
Marfu'at mutahhara, rudia tena.
Marfu'ati mutahhara, yani zilizoteremka na malaika waandishi.
No, zilizoinuliwa na zilizotakaswa. Kwa maana yake hapa inazungumziwa Qur'ani. Sawa? Kwa hiyo marfu'atin, zilizoinuliwa, mutahhara, ambazo pia ni zenye utakatifu, ambazo zimetakaswa ama zenye kuheshimiwa.
Hizo aya
Sawa eh? Twende biaidi safara.
biaidi safara, ambao ni watukufu na wema.
Sasa hapa hii tafsiri ya kwamba zimo mikononi mwa malaika waandishi ndiyo hapo sasa. Biaidi safara, zipo katika mikono ya malaika waandishi.
Mwa malaika
Kirami
kirami mbarara, kirami mbarara, Ambao ni watukufu na wema.
Kutila al-insanu ma akfara.
Kutila al-insanu ma akfara, mwanadamu ameangamia kwa kitu kinachomkufurisha. Yaani kitu gani kinachomkufurisha? Kutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa. Mwanadamu atakana ajifikirie kwa kila kitu.
Rudia tena.
Mwanadamu anatakana ajifikirie kwa kila kitu, yaani akumbuke jinsi gani aliletwa duniani.
Ya kwamba min ayi shay'in khalaqa. Sawa eh? Kwamba mwanadamu ajiulize kwamba kutokana na kitu gani yeye ameumbiwa nacho. Sawa.
Min nutfatin khalaqahu faqaddara, yaani akumbuke ameumbwa na tone la manii. Mwanadamu akumbuke ameumbwa na tone la manii. Thumma sabila yasara, na
Wait. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo kuna, kwa sababu ukisema tone la manii kuna khalaqahu faqaddarahu. Tafsiri yake ni nini hapo?
Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Faqaddara, sijui hiyo tafsiri.
Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kutokana na hilo tone la manii akamuumba nalo na akamkadiria. Sasa ndio ile tunasema siku 40 mudgha, siku 40 alaqa, siku 40 sijui hivi, mpaka akaja kuwa mwanadamu kamili. Kwa hiyo ndio ile kumkadiria kwamba sasa akawa inakwenda process by process mpaka akamkadiria kuwa mwanadamu wa kuonekana, kwa maana mwanadamu kamili.
Oh, na akamkadiria katika kila kitu.
Sawa eh?
Thumma sabila yasara, kisha akamsahilishia njia kutoka,
Okay.
yaani akamfanyia wepesi kwa yeye kutoka.
Ndio.
Thumma amatahu fa akbara, kisha akamuua akamtia kaburini.
Kisha akamkadiria kifo na akamuingiza kaburini.
Thumma idha
Tumia lugha ambayo rahisi, kumuua ni kama yani kumpiga na shoka hivi eh? Sawa sawa eh? Amatahu, akamkadiria kifo.
shaa
Nisikilize kwanza. Thumma amatahu fa aqbarahu, kisha akamkadiria kifo.
naam.
Usiseme kumuua. Kumuua ni lugha ambayo kidogo ipo ngumu sana. Unajua kitu kuua ni kama kuchoma kitu alafu kikapoteza uhai. Sawa?
Thumma amatahu fa akbara, kisha akamkadiria yeye kifo,
Na akamuingiza kaburini.
kisha akamwingiza kaburini.
Si ndio?
Yeah.
Okay.
Thumma idha shaa anshara, kisha kwa kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala akamfufua.
Thumma idha shaa anshara.
Kalla lamma yaqdi ma amara,
Thumma idha shaa anshara. Hebu rudia tena hapo.
kisha kwa kadri yake Allah subhanahu wa ta'ala akamfufua.
Kalla lamma.
Kalla lamma yaqdi ma amara, kwa kumwamini Allah mwanadamu, yaani kwa kumwamini Allah mwanadamu, kwa kumwamini Allah mwanadamu
Kalla lamma yaqdhi ma amara. Hakika mwanadamu hajakamilisha ama hajayafanya yale ambayo ameamrishwa. Kalla lamma yaqdhi ma amara. Sawa eh? Kwa maana mwanadamu hajakamilisha yale ambayo aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. He never fulfill yet God's commands. Mashallah, you tried. Twende hapa katika maani ya kalimati haraka haraka.
hiyo sio.
Wapi?
Twende katika maani alkalimat.
Maani alkalimat, hiyo maudhui ya hiyo aya.
Maani alkalimat, maana ya maneno.
Niseme Kiarabu.
Maudhui alayat. Okay, soma maudhui alayat. Jitahidi uende haraka haraka kidogo kwa sababu tusitumie muda mrefu sana.
Maudhui alaya ma nabii sallallahu alaihi wasallam biidrabi an al-amali wa ikbalahu ala al-kuf ala nini kala
Please. Ala alkafir almu'rad.
al-kafir al-ma'rad baina makanat al-Quran al-Karim wa annahu tadhkiratun wa maw'adatu tadhkiratu al-insanu bi asli al-khalqi wa ma yantahi ilayhi amr min rajui ila Allahi ba'da al-maut.
Mu'rad.
Hii yani inazungumzia Qur'an na ukumbusho, kumkumbusha mwanadamu wapi alipotokea na kwa kurudi kwa Allah. Yani namkumbusha mwanadamu ametoka wapi na atarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Twende kwenye maani alkalimat.
Maana alkalima, maana za maneno. Abasa tafsiri yake ghairu malamai wajhi, kubadilisha sura na uso,
Ghayyara malamih wajha, akabadilisha.
akabadilisha uso. Tawalla, tawalla, akageuza uso pembeni.
Soma Kiarabu alafu ndo unatoa Kiswahili. Please. Soma Kiarabu alafu ndo unakuja kwenye tafsiri.
Tawalla a'rid biwajhi, a'rada biwajhi, akageuza uso pembeni.
A'radha biwajhihi
Yazakka yatharu minal
dhunubi.
dhunubi bil amali salih, kujitakasa na dhambi. Tafsiri yake kujitakasa na dhambi.
Kwa kufanya yaliyo mazuri. Bil amali salihi, kwa kufanya yaliyokuwa mazuri. Yadhakaru,
Yadhakkaru, yataadh, akajifunza.
yata'adh.
Yataadh, akajifunza. Ama istighni, amma man istaghna, amma man istaghna fatufa imaluhu wa makanatihi anil imani billah, ameridhika na mali zake na cheo chake Mwenyezi Mungu yo Subhanahu wa Ta'ala. Fa anta lahu tasadda,
No. Rudia tena. Amma man istaghna, tafsiri yake ni nini?
ameridhika. Nishasoma
Rudia tena.
ngumu hiyo.
Iktafa bimaluhu wa makanatuhu anil imani billah, kwamba amejitosheleza na mali zake na cheo chake kutokana na kumwamini Allah.
Ameridhika na mali zake na cheo chake. Iktafa bimalihi wa makanatihi na cheo chake anil iman billah,
Yeah, katika kumwamini Allah.
ameridhika na mali zake.
Ni nani sasa huyu?
Fa anta lahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Allah Allah.
Ni nani huyu? Ni nani huyu? Iktafa. No, no. No. Ni wale Makuraish.
Oh,
Fa anta lahu tasadda.
fa anta lahu tasadda tat'irudhu lahu wa taqbalu alayhi wa tasghi ila kalam
Tata'arrad lahu, tata'arrad lahu wa taqbal alayhi wa tasgha ila kalamihi.
wa tasgha ila kalami,
Aha.
unajiweka wazi kwake na kumkubali.
Ah, no. Tafsiri hii no. No.
Wapi sasa?
Yeah, soma tafsiri please. Come on.
Hiyo safi.
Rudia tena.
Fa anta lahu tasadda tatghiru lahu wa tafdilu alayhi wa tashghi ila kalam. Unajiweka wazi kwake na kumkubali ustazi,
Tataarradh lahu fa anta lahu tasadda.
kukubali maneno yake,
Ya wataqbala tasgha ila kalamihi, kwa maana yasikiliza na kuya
kukubali maneno yake.
kwamba anachokisema. Ehe, talaha, tujitahidi kwenda haraka haraka kidogo, umetumia muda mrefu sana.
Talaha tatashaghal wa taghriz anhu
Ehe. Tafsiri yake
wataghriz anhu, uko yani uko una haraka nyingi, una harakati nyingi, yani unampuuza huyo aliyekuja, yani uko busy unampuuza huyo aliyekuja.
sawa. Marfua maana yake nini?
Marfua aliyatul qudri inda Allahi taala, yani hii ni hadhi ya juu ya Qur'an,
Aliyatul qadr inda Allah taala, tafsiri yake nini tena? Okay, kwa maana ina cheo, ina hadhi kubwa kwa Allah.
iko hadhi yake iko juu, yani Qur'an iko na hadhi
Okay, mutahhara.
ina hadhi kubwa.
Mutahhara.
Mutahara biaidi an
Ba'idat ani danas, ba'idat ani danas
baidatan an dansi waziyadatu wanakush.
wan nuqsan,
Qur'an ni tahara, iko mbali na uchafu
wan nuqsan. Soma vizuri, soma vizuri. Wan nuqsan.
wal nuksan. Qur'an ni tahara, iko mbali na uchafu, yani hakuna kuizidisha kitu wala kuipungua, yani iko kamili kamili.
Sawa. Safara.
Safara kitabatu wa huwa almalaika, ni kitabu kilicholetwa na malaika.
Kirami no.
Kirami barara
Ni waandishi ambao ni malaika, ni waandishi ambao ni malaika.
aiyo sasa kirami barara itqiyail mutaiin, wale wacha Mungu wenye kutii.
Mutiina, atqiyau mutiina.
Kutila al-insanu laana al-insanu al-akfar, mwanadamu alilaaniwa, yani kafiri.
Amelaaniwa mwanadamu kafiri.
Khalaqa
Ma akfarahu.
ma akfara, ukafiri wake ni mkubwa kiasi gani? Khalaqahu faqaddara, amekadiria hatua za ukuaji wake. Thumma sabila yasara sahil kharajihi min albutuni ummi min albutun ummi, na ni damu mani.
Hebu rudia tena kuanzia khalaqahu faqaddara. Hebu rudia tena hapa. Qaddara atwaruhu.
Ustaz kadara atwarahu nutfatin thumma alakatu thumma madhatu
Mudghatun thumma mudghatun.
ila akhri khalaqa. Amekadiria hatua za ukuaji wake, manii, damu, pande la nyama, na akakamilika kuumbwa. Ni hivyo.
Amekadiria qaddara atwaruhu, nutfatan thumma alaqa, tone la manii kisha alaqa, alafu mudgha, okay, ila akhir khalqihi,
Na damu, pande la nyama, akakamilika kuumbwa.
mpaka mwisho wa uumbwaji wake. Okay, thumma sabila yassarahu
Amemkadiria, akamkaribishia njia ya kutoka tumboni kwa mamake.
sahala khurujihi min batni ummihi. Ansharahu,
Ansharahu, akamfufua.
Ba'athahu ba'da al-maut.
Baathahu baada almaut, akamfufua baada ya mauti.
Aha. Kalla.
Kalla lama yakdhi ma amara. Kalla kalamatu da wa zajru ay amri kama yad'i al-kuffar min al-anhai adai ma alayhi min sijui nini hiyo. Kuzuia na kukemea uhalisia wa jambo haupo kama wanavyodai.
Rudia.
Yaani kuzuia na kukemea uhalisia wa jambo haupo kama vile wanavyodai.
Ya tafsiri yako lakini ya mwendo kasi sana hii. Kalima kalla, neno kalla, kalima rad'un wa zajrun, hili ni neno la kuzuia na kukemea.
Lakini
Ai, maana yake laisa al-amru kama yad'i al-kafir, uhalisia wa jambo sawa, eh? Si kama vile ambavyo wanavyodai makafiri, min kwamba annahu adda ma alaihi min alhuquqi, ya kwamba ametekeleza wajibu wake wote ambao anatakiwa utekeleze. Sawa eh? Naam.
Sawa.
Tayib, naona ume take time sana. Sasa tufanye hivi, anayefuata naomba asome tafsiri kuanzia maudhuu fawaid wa ahkam, alafu mwingine akija anakuja kusoma mwanzo mpaka hapa. Aya, wa pili anayefuata. Sasa hapa naona kidogo mpo kimya, ngoja niwachague. Reima, dada Reima, fungua maiki yako alafu soma fawaid wa ahkamu wa ahkam. Reima, Reima amelala au vipi? Reima, jirani yake nani huyo amfuate?
Naam. Ustadh,
Please come on, come, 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 come. Please wake up. Fawaid wa ahkam, start.
kitabu kiko wapi?
Please save time, eh? Save time, save time, save time. Please.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, anza kusoma kuanzia hapa kwenye fawaid wa ahkam.
Fawaidu ahkam. Ngoja ustadh, naangalia kitabu changu.
Yeah, please okoa muda eh? Please.
Ya ngapi ustadhi? Sioni vizuri.
Ulilala kwani? Ukti ulilala?
Hapana.
Yeah, atakiwa ujue kwamba wapi tunasoma sisi. Fawaid wa ahkam, Surat Abasa. Bado hujafungua?
Badaat surat bidhamair alghaib abasa watawalla an jaahu al-a'ma.
Au sawa, nimeona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man sara ala Allah wa man sara ala nahjihi waqtafa. Wa ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tenda kusoma ni maudhui al-aya kama ni ustadh,
Fawaid wa ahkam, fawaid wa ahkam.
fawaid wa ahkam ya suratul Abasa.
Ndio.
Bidaat
Badaati
surat
suratu.
badaat sura bidha, sioni vizuri. Badaat surat bidhamair aib, imeanza na kiwakilishi cha nafsi ya tatu, yani si ya direct, imeanza na kiwakilishi cha mtu nafsi ya tatu. Abasa watawalla, alikunja paji lake na akageuka. An jaahu al-a'ma, alipomjia kipofu. Taltalaf bin nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ijlalan lahu thumma aqbala alayhi ba'da dhalik biqawlihi ta'ala. Ikawa ni maneno ambayo ni ya upole kwa Mtume, wapatia ile heshima Taala, na akasema wama yudrika la'allahu yazakka, ni kitu gani kitakufanya ujue kuwa huyu ni mtu bora kuliko yule unayemhangaikia.
Rudia tena hiyo sehemu.
Wama yudrika la'allahu
Rudia tena kuanzia badaati suratu, anza tena kuisoma vizuri please.
Badaat suratu bidhamair ghaib. Hapo
Ndio.
imeanza kwa kiwakilishi cha nafsi ya tatu.
Kwa maana imeanza hii sura kwa kutumia dhamiri ya mtu aliyekuwa mbali, kwa maana nafsi ya tatu. Ehe.
Abasa watawalla, alikunja paji lake na akageuka. An jaahu al-a'ma, alipomjia kipofu. Taltifan
Talattufan bin nabii, talatufan bin nabii sallallahu alaihi wasallam.
bin nabii sallallahu alayhi wasallam wa ijlalan lahu thumma aqbala alayhi ba'da dhalika biqawlihi ta'ala. Ikiwa ni maneno ambayo ni ya upole kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpatia ile heshima. Biqaulihi ta'ala, na akasema wama yudrika la'allahu yazakka, ni kitu Gani kitakufanya wewe ujue kwamba huyu mtu ni bora kuliko yule unayemhangaikia? Wayuakhidh min dhalika taalim adba maa ahli alilmi.
Wa yu'khadhu min dhalika ta'limu al-adabi ma'a ahli al-ilmi wal-fadl.
Wayukhidh min dhalik taalim adba maa ahli alilmi walfadl. Sawa.
Ya ile ايش tafsiri?
Hapa tunajifunza kwamba tunajifunza kuheshimu kutokana kwa wale watu wenye ilmu na wenye udhaifu na wenye nyadhifa zao, yaani tunajifunza heshima.
Sawa.
Naam, alhadiya
Alhidayat biyadillahi. Alhidayah.
alhidaya qala subhanahu, mwongozo upo katika ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Innaka la
Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumuongoza yule umtakaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza yule anayemtaka. Fayambaghi ala
ala duati
duati idma
adam
adam tamyir baina tamyizu baina faqir wa ghani
tamyizu walghaniyu.
wal ghaniyu. Ni vyema, inatakiwa kwa wale ambao wanalingania Qurani kuacha kule kuweka
Wanalingania dini ya Uislamu, sio Qur'an. Wanalingania Uislamu.
na Uislamu,
Inatakiwa kwa wale walinganiaji
wale walinganiaji kuacha kuweka makundi kundi. Aha.
Kati ya tajiri na maskini.
Ghaniyu
Wadhaifu.
wa dhaifu, kati ya matajiri na wale
Ghaniyu, qawiyu wadhaifu, mwenye nguvu na mnyonge. Wal abyadhu wal aswadu.
na weupe.
Ya. Aha. Na watu weupe na makundi ya watu weusi.
Wa
Okay.
fi da'wati fama yudri da'aitu fi ay
Fama yadri da'iya.
fama yadri da'iya fi ay khalqi dawat. Kwa kuwa mlinganiaji hajui ni wangapi wanaweza kukubali na wangapi ambao hawatokubali. Kwa hivyo inafaa kuwe na usawa, usishughulike sana na wale ambao hujui atakayekubali ni nani na atakayekataa ni nani, wote uwe sawa.
Okay. Fama yadri da'iya fi ayi lkhalqi, sawa eh? Fi ayi lkhalqi tuthmir da'watahu, sawa eh? Kwa maana kwamba mlinganiaji inawezekana asijue, sawa eh? Ni kundi gani la watu ambayo yanaweza yakaathirika, sawa eh? Ama ni katika kundi gani la watu yale mawaidha yake yanaweza yakazaa matunda, sawa sawa eh? Okay.
Namba tatu, ala almuslim an yad'a ila Allah ta'ala an yubdila alayhi ilmu litalabihi wal hatta hin ilayhi. Ala almuslim, ni muhimu Muislamu kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wape watu hiyo elimu wale wanaotafuta na wanaohitaji. Yani kama unajua ilmu unafaa umfundishe na mwenzako. Alquran mawadhuhu
Mau'izatun, la mau'izatun, alquranu mau'izatun.
Alquran almau'izatu
Usiweke lam, alif lam kwenye mim. Alquran mau'izatun liman yata'adh.
Alquran mau'izatu liman yata'ad. Quran ni mawaidha kwa yule anayetaka kuwaidhika. Quran mawaidha. Fayanbaghi lilmuslim, ni muhimu Muislamu. Fayanbaghi lilmuslim, ni muhimu Muislamu an yaqra'u bitadbir wa tafham liyantafa bimau'izatu. Ili ni muhimu Muislamu kusoma kwa kuzingatia na uweze kufahamu maana yake. Tafham watafham liyantafi bimau'idha bil iqbal ala ta'atullah, na unaweza kuaidhika na unaweza kuaidhika na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tat'ad an ma'siyat, na utakuwa umejiweka mbali na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Walibtiad an ma'siyatihi, afwan, walibtiad an ma'siyatihi
Walibtiad an ma'siyatihi, utakuwa umejiweka mbali na kumwasi Allah azza wa jalla. Ala almuslim an yuhafidh ala kitab rabbih kama yuhibbu alayhi
kama yajibu, angalia vizuri, kama yajibu
kama yajibu alayhi ta'dhima wa wad'a
ta'dhimahu
wa wad'a ta'dhimatu wa wad'atu
ta'dhimahu wa wad'ihi
ta'dhimahu wa wad'ihi
fil maqami
في المقام الذي يليق به مع
yaliqu bihi al-hars
يليق مع الحرز
harsi
على Ma'al harsi
Ala tilawatihi
ala tilawatihi mutatahharan
ana al-laili wa atrafa an-nahar.
Ana al-laili wa atrafu an-nahar. Ni muhimu Muislamu kuhifadhi, ala almuslimat an yuhifadh, ni muhimu Muislamu kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yajibu alayhi, kama vile ambavyo inatakiwa ukiheshimu kama vile ambavyo inatakiwa kukiheshimu ili kukiweka sehemu ambayo ni ya juu. Yani hapa pia Qur'an unafaa usiwekee kitu juu yake, yani iwe kama Qur'an pekee, usiweke kitabu kingine kidogo juu, yani iweke nafasi sehemu ambayo ni sehemu ya juu na nafasi ambayo inastahiki. Wa wadaa fil maqami alladhi yaliqu bihi, nafasi ya juu
Saba, endelea. Ala tilawatihi mutatahiran ana al-laili wa atrafa an-nahar.
pia aweze kupupia kukisoma kile kitabu kitakatifu akiwa ni msafi usiku na mchana. Wa atraf nahar
Okay.
leili.
Haya, sasa kutokana na muda acha mwingine aanze hapa kuanzia sehemu hii ya mwishoni. Dhamma subhanahu wa ta'ala al-kafir al-munkar lil-ba'th fadaa alayhi bil-la'ni wat-tarf min rahmatihi fama shadda kufrihi bi rabbih wa khaliqihi wa ma a'zam dhulmihi wa juhudihi wa huwa taqallab fi an-ni'am. Aya, Mpaji Hassan, ukhti. Shukran sana Reima. Reima, sasa fanyia marekebisho, right? Baadhi ya sehemu hizi ambazo pengine zimeonekana kuwa na some mistakes zifanyie correction. Okay. Aha, ukhti Mpaji Hassan.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naanzia wapi sasa?
Anzia namba 6 alipoishia Reima, mstari wa chini.
Sasa vile vile hujatufundisha huku ukielezea huku tafsiri yake. Ulifika namba 5
Sikuelezea eh?
au kufika uliachia namba 5?
Okay. Aya, naomba basi anza mwanzoni kabisa. Anza mwanzo. Kana nabii harisan ala da'wati nnasi jami'an ila dini lislam wa kana fi bidayati. Aha. Nenda kidogo, jitahidi.
Sasa nafasi mafuta alafu nielezee kwa uelewa wangu.
Ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam harisan ala da'wati an-nas jami'an ila dini al-islam, wa kana fi bidayati al-amri yahris kathiran ala da'wati kabira
Kibaru Quraish.
كبار القريش فزعماهم إلى الإسلام لأن العادة أنه إذا أسلم هو
Annahu lianna al-ada annahu idha aslama, lianna al-ada annahu idha aslama
نعم لأن العادة أنه إذا أسلم هو الإسلام عدد كبير
aslama haulai aslama adad kathir kabir min an-nas. Aha. Endelea.
أسلم عدد كثير من الناس تبيعا لهم. وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم
ذات يوم مع أحد زعماء القريش
Dhata yaum ma ahad zuamai, zuamai hiyo ni zuamai,
وبين زعماء قريش
zuamai, zuamai.
زعماء قريش بين له دعوة الإسلام،
Baina lahu, amin yubayyin lahu.
يبين له دعوة الإسلام ويدعو إليه. وبينما هو كذلك إذ جاء ابن أم مكتوم رضي الله عنه.
Idh jaa ibnu ummi Maktum.
نعم،
Yes, endelea.
ابن مكتوم رضي الله عنه، وكان أعمى يطلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يرشد ويعلم
Wayuallimahu
مما ويعلمه مما علمه الله،
mimma allamahu Allahu
مما علمه الله. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يعرض عنه ويقبل على الرجال الآخر حرصا منهم صلى الله عليه وسلم على الإسلامه.
ala islamihi, ala islamihi
فأنزل الله تعالى على إسلامه. فأنزل الله تعالى الآيات الأولى من سورة عبس عتاب للنبي صلى الله عليه وسلم،
itaban linnabii. Aha.
عتاب النبي صلى الله عليه وسلم. Qala ta'ala. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa ya kuwalingania watu kuhusu dini ya Kiislamu. Sasa alikuwa akiwalingania wale viongozi wa Makuraishi, wale Makuraishi wakubwa wakubwa, waweze kuingia katika Uislamu, kwa sababu ilikuwa desturi yao ni kwamba akifanikiwa kuingia wale Makuraishi wakubwa wakubwa kwenye Uislamu, wale wanaofuata wale nyuma, wale wadogo wadogo nao watafuata dini ya Kiislamu. Sasa Makuraishi wakapata Mtume kwa nyumbani ili waende wakaelezea kuhusu, wakawalingania Uislamu. Mtume akaenda, alipokuwa ile hali ya kuwa yaelezea, alipokuwa ile mkutano yaelezea Makuraishi, akatokea sahaba alikuwa yaitwa Ummu Maktum radhiallahu anhu, na ambaye alikuwa ni kipofu. Sasa lengo lake la kuja pale ilikuwa ni aende akafundishwe dini na yeye aijue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hali ya kurespond kwa Mtume alimpuuzia, yani hakumsikiliza, yani yeye akashughulika na ile ya kuwa yaeleza yale masahaba. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Makuraishi.
Sio masahaba, Makuraishi wale walikuwa makafiri kabisa.
Naam, alikuwa yaeleza yale Makuraishi, akaona huyu akuja ili kumdistract. Sasa akaamua hakumsikiliza, yani hakumsikiliza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ya kwanza ya Suratul Abasa ili kumwonya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa akasema bismillahir rahmanir rahim, abasa watawalla, alikunja paji lake la uso na akageuka nyuma. An jaahu al-a'ma, pale alipojiwa na kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, ni kitu gani ambacho kitamfanyisha ajue kwamba ni mbora zaidi au ni mtu mwema zaidi. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au atawaidhika kutokana na mawaidha ambayo angemwambia. Amma man istaghna, au yule anayejifanya ashatoshelezeka sana na yani hana haja na uongozi wake. Fa anta lahu tasadda, wewe ndio unayemjali sana. Kama swali. Wama alaika alla yazakka, kwa hakika Hakika huna lawama hata wasipokubali Uislamu. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule anayejikuta, ama yule aliyekuja kutafuta ilmu, wa huwa yakhsha, ilhali akiwa anahofia Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta anhu talaha, mtu kama huyu, mtu huyu unampuza na kushughulikia Makuraishi, yani alikuwa alipuza akawashughulikia Makuraishi. Kalla innaha tadhkira, si hivyo, huu ni ukumbusho utamfaa, huu ni ukumbusho atakumbuka anayetaka kukumbuka. Faman shaa dhakara, na atakayetaka kukumbuka Allah subhanahu wa atakayetaka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala atafaidika na ukumbusho huu.
Basi anayetaka kukumbushika basi akumbushike. Mwenye kuhitaji kukumbushika kupitia hiyo Qur'ani ama ukumbusho huo, basi apate hayo mawaidha.
Naam. Naam. Fi suhufin mukarrama, ambapo mawaidha hayo yamehifadhiwa katika Qur'an. Marfu'atin mutahhara, zilizoinuliwa
Fi suhufin mukarrama, katika karatasi ambazo ni tukufu zenye hadhi.
Qur'an.
Marfu'atin mutahhara.
Marfu'atin mutahhara, zilizoinuliwa zilizotakaswa. Biaidi safara, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hizo Qur'an kwamba zimehifadhiwa na malaika waandishi.
Rudia tena marfu'atin mutahhara please.
Marfu'atin mutahhara, zilizoinuliwa zilizotakaswa. Biaidi safara, Allah subhanahu wa ta'ala yazungumzia hizo Qur'an kwamba zipo kwenye kurasa zimehifadhiwa na malaika waandishi,
Zimo mikononi mwa malaika.
zimo mikononi mwa malaika. Kiramin barara, au malaika
Kwa maana hawa malaika sawa, ni wenye wale ambao wanaandika matendo yetu na kadhalika. Kiramin barara.
kiramin barara, au malaika ni watukufu na wema. Kutila al-insanu ma akfara, mwanadamu hakika ameangamia. Ni kitu gani kinachomkufurisha na kutoka katika, yaani kutoka kwenye mtaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min ayi shay'in khalaqa, kutumia kitu gani? Yaani mwanadamu ameumbwa na kitu gani? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, ameumbwa kutokana na tone la manii na akakadiria. Thumma sabila yassara, kisha akambainishia njia, akamsahilishia njia, akamfanyia wepesi. Thumma amatahu faaqbara,
Kumsahilishia njia tafsiri yake nini? Kumsahilishia.
kumsahilishia njia kama kumfanyia kuna upande mzuri na upande mbaya.
Okay, hiyo ni tafsiri ya kwanza, lakini tafsiri iliyokuwa ya sawa sawa ni thumma sabila yassara, kwa maana akamfanyia wepesi ile njia ya kutoka kule tumboni. Sawa eh?
Sawa sawa.
Yeah.
Thumma amatahu faaqbara, kisha akamfisha akamtia kaburini, yani akamtia uhai, akamua akamtia kaburini.
Rudia.
Thumma amatahu faaqbara, kisha akamuua akamtia kaburini, yani kama vile mtu akifa
Kisha akamkadiria kifo. Usitumie kumuua. Kumuua sio tafsiri ya Kiswahili iliyokuwa sawa sawa. Kisha akamkadiria kifo, sawa eh?
Na akamtia kaburini.
Naam. Sawa. Thumma idha shaa anshara, kisha kwa kadri ambavyo atakavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara, hapana, mwanadamu hajatosheleza ambavyo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb, please, hebu soma maudhui al-ayat.
موضوع الآيات. معاتبة النبي صلى الله عليه وسلم لأعرض عن الأعمى
Li'iradihi anil a'ma,
لأعرضه عن الأعمى وأقبله على
li'iradihi.
لأعراضه عن الأعمى.
Please, hebu subiri hapo dakika moja nakuja. Okay, endelea.
موضوع الآيات. معاتبة النبي صلى الله عليه وسلم لإعراضه عن الأعمى وإقباله على الكفر مع على الكافر المعرض.
Ala al-kafiri al-mu'rad.
Lile kemeo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kule kumpuuza yule kipofu na akawa kuendelea na wale Makuraisha ambao walikuwa wakimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bayana makanati al-Qur'an al-Karim, kudhihirisha ubora wa Qur'an tukufu, wa annahu tadhkirata wa mawaidha, na kwamba Qur'an ni ukumbusho na pia ni mawaidha. Tadhkira al-insana biasli
Tadhkir al-insan
tadhkir insan biasli khalaqahu wa ma watahi khalqihi biasli khalqihi wa ma yantahi ilayhi amruhu min ar-ruju' ila Allah
khalqihi bi asli khalqihi ila Allah ba'da al-maut.
ba'da al-maut. Kumkumbusha mwanadamu yeye asili yake nini na kule kwamba kurejea ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mwisho wetu kurejea ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allahu, tabarakallahu, barakallahu fik ukhtina. Allah subhanahu wa ta'ala kujaze kila lenye kheri na akubariki sana. Insha Allah utarekebisha baadhi ya mistakes ambazo nimekufanyia correction.
Amen. Shukran.
Dada ukhti yangu nani hapa? Unaona jina lako umesave no Hazar, lakini you are really, I don't know your really name. Karibu sana, hebu fungua mic yako. Ukhti yangu hapa no Hazar, washa mic yako.
Naam Ustadh.
Karibu. Endelea kuanzia kwenye maani ya kalimat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibu.
Maani alkalimat, maana ya maneno, alkalima neno, maanahu maana yake.
Maanaha sio maanahu, maanaha.
Abasa maanaha, maana yake. Abasa maana yake ghayyara malamihi wajhihi, alibadilisha sura yake pamoja na uso wake.
Malamiha wajhihi.
Naam,
Ghayyara malamiha wajhihi.
ghaira malamihi wajhihi, alibadilisha sura zake pamoja na uso wake. Tawalla maana yake arada biwajhihi, akageuza uso wake pembeni. Ya zaka maana yake tatadahir minadunubi bilamali waswali,
Yatatahhar, yatatahhar
yatatahar minadunubi bilamali swalih,
minadh-dhunubi bil-amali salihi. Salih. Aha.
minaldunubi bilamali swalih, kujitakasa madhambi kwa kutenda matendo mazuri. Yadhakar yataadh,
Yata'adh.
angejifunza.
Yata'adh.
Yataadh, angejifunza. Ama man istaghna,
Au angewaidhika. Right? Au angewaidhika.
angewika.
Okay. Amma man istaghna
Ikhtafa bimalihi wa makanihi anil insan anil iman billahi, aliridhika na mali zake na cheo chake badala ya kumwamini Mwenyezi Mungu.
anil imani.
Fa anta lahu tasadda tataarudhu lahu wa taqabbal
Tata'arrad. Tata'arrad lahu.
tataarrad lahu wa taqabbala ma taqabbal wa taqabbal wataqabbal ustadh alayhi wa tasghi ila kilamihi, anajiweka wazi kwake na kukubali na kusikiliza anachosema.
Rudia tena.
Talaha maana
Rudia tena.
anajiweka wazi kwake, anajiweka wazi kwake, anamkubali na kusikiliza anachosema. Ni hivyo ustadh. Talaha maana yake tatashahil wataaradha anhu, uko na shughuli na unampuuza. Marfuat aliyatil qadari inda Allahi taala, inda Allah taala, hadhi ya juu kwa Allah subhanahu wa taala. Mutahhara maana yake baidati an danasa
Anid danas.
wa ziyadat
Anid danas.
an danas wa ziyadati wan nuksan. Qur'ani imekuwa mbali na uchafu. Qur'ani iko mbali na uchafu na mapungufu.
Hivyo ustadh.
Na kuongezwa kwa vitu ama ziada ya vitu. And then
Safar maana yake kitbat wahumul malaikat, waandishi ambao ni malaika.
rudia tena.
Kitbat wahumul malaika, waandishi ambao ni malaika. Kiramun barara. Atkiyau mutaiya, atkiyau mutain
Mutiina.
tiina, atkiyau mutiina, wacha Mungu wenye utiifu.
Ndio.
Kutila linsana
Insan, kutila al-insan
lu'ina kutila linsan lu'ina linsanu lkafiru, mwanadamu aliyelaaniwa ambaye ni kafiri. Ma akfara ma ashada alkufr.
ma ashadda kufrihi, ma ashadda kufrihi
Ndivyo ustadh. Ma ashadda kufrihi, ukafiri wake ni mkubwa kiasi gani? Khalaqahu faqaddara kadara atwarihi, amekadiria ukuaji wake. Nutfatan, kuwa manii, thumma alakatan, kisha kuwa pande la damu, thumma mudghatan, kisha kuwa pande la nyama, ila al-akhir khalqa, mpaka kukamilika khalqihi, mpaka kukamilika uumbwaji wake.
khalqihi.
Thumma sabila yassara sahala alkhurujihi min batni ummihi, akamrahisishia kutoka katika tumbo la mama yake. Anshara ba'athahu ba'da almaut, akamfufua baada ya mauti. Kalla lamma yaqdi ma amara. Kalla kalimatu rad'i wa zajara, neno kalla ni kuzuia na kukemea. Ai, maana yake laisa al-amri kama yad'i al-kafiru, uhalisia wa jambo haupo kama wanavyodhania makafiri. Nipo sasa.
Haya.
Min kwamba annahu addi ma alayhi min
Adda ma alayhi
adda ma alayhi min huquq
minal huquqi.
min alhuquqi, ametekeleza miongoni mwa haki. Ni hivyo sasa.
Mashaallah. Mashallah. Nisomee mstari wa kwanza. Aliyebaki hapa ni mama yetu Binti Saidi eh? Nisomee mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaangalia anti.
Na
Okay, soma kwanza mstari wa kwanza na wa pili baada ati surati bidhamair kwenye fawaid wa ahkam. Sasa njoo kwenye fawaid wa ahkam.
Faida za sura. Badaat surati bidhamairi lghaib, Sura hii imeanza kwa kiwakilishi cha mtu aliye mbali. Abasa watawalla, alikunja paji lake la uso na akageuka. Anjaahu alama, sababu alimjia kipofu. Taltifan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni maneno ya upole ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Ijlalan lahu, kupata heshima. Thumma ikbala alayhi baada dhalika bikaulihi taala, kisha akasema baada ya hapo,
Thumma aqbala, thumma aqbala
thumma akbala
alayhi ba'da dhalika.
baada dhalika bikaulihi, thumma akbala alayhi baada dhalika, kisha akasema baada ya hapo, bikaulihi taala, kwa maana yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama yudrika la'allahu yazakka, kwa jambo gani litakujulisha kuwa yeye ni mbora zaidi. Wayukhadhu min dhalik, inachukuliwa kutoka hapo taalimu hivyo,
Ta'lim al-adab, ta'lim al-adab
taalimu ladabi, kujifunza heshima, maa ahli ilmu
wal fadl.
walfadl, kutoka kwa watu wenye ilmu na wenye nyadhifa zao. Na mstari wa pili pia,
Ya.
alhidayati biyadillahu ni alhidayati biyadillah,
Ya. Biyadillahi qala subhanahu.
miongoni miongozo yote ya Mwenyezi Mungu. Kala Subhanahu wa Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, innaka la,
Miongozo yote ya Mwenyezi Mungu sijaelewa hapo. Rudia tena, miongozo yote what?
miongozo yote
Ipo katika mikono ya Allah.
wewe ustadhi hapa ipo katika mikono ya Allah, yahdi biyadillah, ipo katika mikono ya Allah. Kala subhanahu, amesema Mwenyezi Mungu, innaka la yahdi man ahbaba,
La tahdi, la tahdi, sio la yahdi.
la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yashau. Huwezi kumwongoza mtakaye isipokuwa Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye. Fayan baa alal duati
Fayambaghi ala duati
ala duati adam
adamu tamyizu baina alfaqir walghani. Adamu faqir,
tamizu baina fakiri wal ghani. Tamizu tafsiri yako ustaz ni kama kuacha
kuweka makundi ama kuwatenganisha, yani kuweka makundi kati ya fakiri na
kutenganisha baina ya makafiri,
ndio, I mean baina ya fakiri. Fakiri ni maskini, yani wasiyekuwa na
baina ya fakiri maskini, walghaniyu na wenye uwezo, walkawiyu na wenye nguvu, waldhaifu na wanyonge, walabyad na weupe, walaswad na weusi, fi dawati, katika kuwalingania.
Fi da'wat.
Fi dawat, katika kuwalingania.
Yeah.
Fama yadri da'iyat fi ayi khalqi
Tatathammar da'watahu.
Tamar dawata. Ha. Fama yadri. Ustadh, tafsiri nipotea.
Okay. Na kitu gani kitakufanya kwa sababu fama yadri, kwa sababu mwanadamu hawezi jua ama huyu mlinganiaji hawezi jua fi ayil khalqi, kwa yupi katika viumbe hawa hawa weusi, wekundu, mafukara, matajiri, wenye nguvu na nini, right? Tatathammar, I mean tathmir da'watahu, sorry, sio tatathammar, tathmir da'watahu, kwamba ile dawa yake mawaidha yake anayoyatoa kwa hawa watu hajui ni kundi gani linaweza likazaa matunda, kwa maana wakafuata. Umeelewa?
Mm.
Tayib, mama yetu hapa Binti Saidi, nafikiri hukuhudhuria darasani katika kipindi cha tafsiri, lakini sijajua kama ulisikiliza ile record na unaweza ukajaribu, ama tukupe chance for the next time, unaweza ukajaribu.
Anaweza kujaribu ustadhi, japo sikuandika Kiarabu, niliandika Kiswahili.
Bismillah. Haya, endelea mstari wa tatu sasa. Ala almuslimi an yad'u ila Allahi, ala almuslim an yad'u ila Allahi ta'ala. Aha.
Hata hicho kitabu hapa sina, nikusomee tu zile nilizoandika ustadhi, kama ni sawa ama vipi.
Okay. Nisomee ulizoandika.
Bismillahi rahmani rahim. Hii namba 3, mlinganiaji hajui ni kitu gani ambacho kinaweza kuipamba ile dawa yake, yani
Ndio.
nani atakubali na nani atakataa. Ndio huo mstari wa 3.
Hapana, huo ni wa pili.
Basi nimeandika vibaya. Wa 3 ni Qurani ni
Ni juu ya Muislamu, ni juu ya Muislamu, ni juu ya Muislamu kulingania katika njia ya Allah, yubadhil ilmu litalabihi, na aitoe ile elimu kwa wenye kuhitaji na wenye kuitafuta ile elimu.
na Vile niliandika Kiswahili hata siwezi kujua. Ni mlinganiaji hajui ni kitu gani ambacho kinaweza. Unasema hiyo sio stadhi. Ni Qurani ni mawaidha kwa yule anaye.
Hiyo ni namba 4 sasa. Anyway, hebu nisomee namba 4 nisikie. Alquranu mau'izatun liman yata'az.
Qurani ni mawaidha kwa yule anayetaka kuwaidhika.
Ndio.
Muhimu Muislamu kuisoma Qurani kwa kuizingatia, yani asome na ajue maana yake, sio aisome kama nyimbo, afahamu kile anachokisoma yani, na kama atamwelezea mtu amweleze aelewe.
Ndio. Namba 5.
Na mpaka hapo na alafu hii namba 5 ni muhimu kwa Muislamu kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo unatakiwa ukiweke katika sehemu ya juu, yani usiweke kitu juu ya Qur'an wala usikitupe ovyo ovyo, kiweke mahali pasafi, mahali tohara na pasafi. Ni hivyo tu stari.
Mashallah. Sasa naomba uweze kufanya muraja. Mashallah, kwanza barakallahu fik. Naomba ufanye muraja sasa, alafu utanipa voice ya kuanzia tafsiri ya Surat Abasa kuanzia mwanzo mpaka aya ya 23 ambayo tuliishia.
Naam,
Alafu pia utakuja pia kusoma nini maani ya kalimat.
inshallah,
Kwa hiyo hii inshallah nafikiri kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis, kati ya hizi siku unaweza ukaleta voice hiyo muda wote. Kwa hiyo kesho biaunillah subhanahu wa ta'ala tunaweza tukaendelea na somo la tafsiri.
inshallah,
Kwa hiyo jitahidi usiwe nyuma sana inshallah. Ndugu zangu, nawashukuru kwa hakika, nimefurahishwa na nimefurahi kutokana na juhudi zenu.
inshallah.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameshatueleza njia hii tunaopita ni njia rahisi kuingia peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, anayepita njia ama aliyeshika njia ya kutafuta elimu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia sahli na wepesi wa kuweza kuingia peponi. Kwa hiyo tuendelee kujitahidi na kuweza kuongeza jitihada inshallah katika kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka hapa sina la ziada kwa siku ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ninawashukuru sana na ninawaombea kila lenye kheri. Wakati wote huo ulikuwa na jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmeleko, wa ila huna aqulu lakum subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, utapata fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.